Asilimia 70 ya wanawake humu nchini wameunga mkono sheria ya kuhalalisha uhusiano wa kuwekana rumenya ama kinyumbani almaarufu come we stay, wakisema huenda ikapunguza tabia wanaume kuwatumia vibaya. Kupitia utafiti uliofanywa na shirika la IPSOS Synovate, asilimia 64 ya wale ambao waliweza kuhojiwa walisema kupitia sheria kuhusu ndoa uzinzi utapungua na ndoa itaweza kuheshimika. Lakini hofu ya wanaume nayo ni kwamba wanawake nao watatumia sheria hiyo kama chambo cha kutegwa na wanawake ndiposa wapate kuolewa.
Baada ya kuibuka kuwa machifu wataidhinisha ndoa za rumenya, utafiti mpya wa shirika la utafiti la IPSOS Synovate umeonyesha kwamba asilimia 20 ya Wakenya wapo katika ndoa hizo. Utafiti huo uliofanyika mwezi wa Novemba pia umeonyesha kuwa asilimia 64 ya Wakenya wanaunga mkono sheria ya kuhalalisha ndoa za rumenya, huku asilimia 36 wakipinga mahusiano hayo ya kuishi pamoja bila ya kuhalalishwa rasmi. Asilimia 70 ya wale ambao wameunga mkono kuhalalishwa kwa ndoa za rumenya au come we stay baada ya kuishi pamoja kwa muda wa miezi 6 ni wanawake. Walipohojiwa walieleza kuwa kupitia sheria hiyo watapata kinga dhidi ya kutumiwa vibaya na wanaume. Kwa upande mwingine, wanaume waliopinga kuhalalishwa kwa ndoa hizo wanasema sheria hiyo itawapa nafasi wanawake wasio na nia njema kuwaweka kwenye mtego wanaume ili waolewe. Eneo la Mashariki ndilo linaongoza kwa idadi kubwa zaidi ya wale wanaunga mkono kuhalalishwa kwa ndoa za rumenya kwa asilimia 74, huku Magharibi likifuata kwa karibu kwa asilimia 71. Eneo la Kaskazini Mashariki nalo limepokea pingamizi kali dhidi ya ndoa za rumenya, huku asilimia 44 pekee wakiunga mkono. Asilimia 63 ya wakazi wa Nairobi pia wameunga mkono na asilimia 67 wakiwa wakazi wa eneo la Bonde la Ufa. Nyanza na Pwani asilimia 59 wameunga mkono, huku mkoa wa Kati ukivutia asilimia 56 ya wale waliounga mkono sheria hiyo. Asilimia 30 ya waliohojiwa wamesema miezi 6 haitoshi kwa watu wawili kujuana vyema. Asilimia 22 wakasema kuwa sheria hiyo itafanya ndoa kuchukuliwa kwa umakini. Asilimia 17 wakasema sheria hiyo itawasababisha wanaume kuwaheshimu wanawake, huku asilimia 11 wakisema itapunguza visa vya uzinifu. Asilimia 18 ya waliopinga wamesema sheria haipaswi kuwalazimisha watu kuoana, huku asilimia 7 wakisema dini hairuhusu mahusiano ya kuwekana rumenya. Zubeida Koome, KTN Leo.